Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na kipindi chenu cha mirath au cha faraidh, na hii ni majlisi ya nne. Katika majlisi ya tatu tuliishia katika kuelezea katika miongoni mwa haki za msingi ambazo lazima zitekelezwe kabla ya mgawanyo wa mali ya marehemu. Tuliishia katika alwasiyatul jaiza, wasia ambao unaojuzu kisheria nao ni moja ya tatu, tumeelezea kwa upana kiasi chake. Katika majlisi hii ya leo tunaanza kwa kuelezea anwaul irth au maratibul irth, aina za mirathi au maratibul waratha ziko nne, nazo ni al-irthu bil fardh, wapo ambao wanarithi kwa fungu maalum lilokadiriwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili al-irthu bit-ta'sib, na wapo ambao wanarithi kwa asaba, hakuna fungu maalum lilokadiriwa. Na wapo al-irthu birad, ya tatu, wanarithi baada ya kuchukua mafungu yao na sehemu itakayobaki pia wanarejeshewa kwa wale wenye mafungu. Na ya nne ni kurithi kutokana na udugu. Katika nne hizi ukileta tafsiri kwa kuzichanganua zinafika nane, nazo ni kama zifuatazo. Kwanza, katika maratibul waratha, ashabul furudh, ni wale ambao wana mafungu maalum yaliyokadiriwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo mafungu hayo na sehemu hizo ni anisf kwa maana ya nusu, arrubu kwa maana ya robo, athuluthu kwa maana ya moja ya tatu, athuluthain kwa maana ya mbili ya tatu, assudus moja ya sita, athumunu na moja ya nane. Wako wanaorithi mafungu hayo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah utakuja kuona kila mmoja anastahili kupata katika wale ambao wanaostahili kupata mafungu hayo. Ya pili ni al-irthu bit-ta'sib, ni wale ambao wanarithi kwa asaba, na hawa wapo wa aina nne. Aina ya kwanza ni al-asabatu nasabia, ni wale ambao wanarithi kutokana na uhusiano wa karibu na marehemu kupitia uhusiano wa nasaba. Inaweza kawa ni baba au babu au mtoto au mjukuu, wana uhusiano wa karibu na marehemu, kwa hiyo wanapewa kipaumbele nao katika swala zima la mirathi. Aina ya pili katika asabat ni asibun binafsihi, ni yule mtu ambaye anarithi asaba kwa nafsi yake mwenyewe, na hii inafanana na hii ya juu al-asabatu nasabia. Hii ya pili, wanaorithi asaba kwa nafsi yao wenyewe, humu dhukur min al-usul wal-furu' wal-hawashi illa al-ikhwat min al-ummi waz-zawj. Hawa ni wale au ni kila mrithi mwanamume katika usuli wa maiti, ima baba au babu, katika furu ima mtoto wa kiume au mjukuu wa kiume wa mtoto mwanaume wa marehemu. Hawa wanarithi kwa asaba kwa nafsi yao wenyewe, isipokuwa ndugu wa kwa mama na mume. Isipokuwa ndugu wa kwa mama na mume, hawa sio wenye kupata, sio wenye kurithi asaba, wana mafungu yao maalum. Wakadhalika vile vile bwana mwenye kumwacha mtumwa huru, huyu naye anaingia katika asabat kwa sababu ya ihsani aliyomfanyia yule mtumwa wake. Kwa hiyo anapata nafasi ya kuweza kumrithi ile uhuru wake. Aina ya tatu katika asabat, wanaorithi kwa asaba, ni asibun bil ghairi, ni yule mtu anayepata asaba kwa sababu ya mtu mwingine. Anapata asaba kwa sababu ya mtu mwingine. Nao ni kina nani? Humul banat wa banatul ibni wa akhwatu shaqiqat wa akhwatul abi. Hawa ni wale watoto wa kike wa marehemu au wajukuu wa kike wa mtoto mwanaume wa marehemu, au madada shakika kwa baba na mama, au madada shakika wa kwa baba, au ni kila mwanamke ambaye anapokuwa peke yake anapata nusu, lakini wakiwa wawili na zaidi wanapata 2 ya 3. Na sababu ya kuwa wao ni wanapata asaba ni pale ambapo watarithi pamoja na makaka zao. Mabinti wa marehemu wakarithi pamoja na kaka zao, wajukuu wa kike wakarithi pamoja na kaka zao, madada shakika wakarithi na kaka zao mathalan, na madada wa baba nao wakarithi na kaka zao. Katika hali kama hiyo anatolewa katika nusu au katika 2 ya 3 kama watakuwa ni zaidi wawili, wanakwenda lidhakari mithlu hadhul unthayain, kama mwanaume anapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuelezea ni kipi kinachomfanya mwanaume apate mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Ama aina ya nne katika ashab al-asabat, asibun bil ghairi. Asibun bil ghairi ni yule mtu ambaye anapata asaba kwa sababu ya kuwa pamoja na mtu mwingine. Anapata asaba kwa sababu ya kuwa pamoja na mtu mwingine. Nao ni kina nani hawa? Hawa ni akhawatu shaqiqat, akhawatu al-abbi. Watakapokuwa wanarithi na mtoto wa marehemu wa kike anayerithi kwa faradh, ima binti wa marehemu au mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume wa marehemu. Tuseme ni mwanamke ambaye anakuwa asaba kwa kurithi moja na binti moja wa marehemu au zaidi, au mjukuu wa kike moja wa marehemu au zaidi. Na tutoe mfano, ikiwa mtu atakuwa amefariki akaacha binti, akaacha na ukhtu shakika, kwa maana akaacha mtoto wa kike, akaacha na ukhtu shakika, dada wa kwa baba na mama, hawa ndio warithi. Mtoto wa kike wa marehemu, kwa maana albintu, atachukua nusu kwa sababu yuko peke yake, wala hayupo kaka yake, kwa maana anarithi kwa asaba, na kiasi kitakachobaki kitakwenda kwa ukhtu shakika, albaqi asabatun mal ghairi. Anapata asaba kwa sababu ya kurithi pamoja na huyu binti wa marehemu. Tutoe mfano mwingine, amefariki mtu akaacha bintul ibni, mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tunapozungumzia wajukuu au mjukuu katika mada hii, ni wale wajukuu kwa upande wa mtoto wa mwanaume wa marehemu peke yake, na wala si wajukuu wa mtoto wa kike wa marehemu. Hawa wanakuwa katika dhawil arham kama ambavyo tutaona katika mada yetu hii. Kwa hiyo mafariki mtu akaacha bintul ibni, mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume marehemu, akaacha na ukhtul abi, dada wa kwa baba. Binti wa marehemu kwa kuwa yuko peke yake, hayuko kaka yake, anarithi kwa asaba, anapata nusu yake, na sehemu itakayobaki inakwenda kwa ukhtul abi asabatun mal ghairi, anapata asaba kwa sababu ya kuwa pamoja na mtu mwingine, naye ni binti wa marehemu au mjukuu wa kike wa marehemu. Aina ya tatu katika maratibul waratha, aina ya tano ni araddu ala dhawi alfurudhi qadri huquqihim, ni kurejeshewa wale wenye mafungu baada ya mgawanyo wa mirathi na mali ikabaki, basi wanarejeshewa wale wenye mafungu, kila mmoja atachukua kadri ya sehemu yake alopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maada zawjain, isipokuwa mume na mke. Hata kama mali ikibaki hawataweza kurejeshewa, lakini idha fuqidatil asabat, pindi watakapokuwa wamekosekana watu wanaorithi kwa asaba, kwa maana wale wenye mafungu watakapokuwa wamechukua haki zao na mali ikabaki, basi watarejeshewa kila moja pamoja na stahiki yake kutokana na fungu lake maalum, kama hakutakuwa na watu wanaorithi kwa asaba, isipokuwa mume na mke. Hawa hata kama mali ikibaki hawataweza kurejeshewa. Limadha? Wa amma zawjani fala turaddu alayhima, ama mume na mke hawataweza kurejeshewa sehemu itakayobaki ya mali, lianna irthihima inma huwa bisababi nikah, kwa sababu mirathi yao wanarithi kwa sababu ya ndoa, la bisababi alqarabati nasabia, na wala si kwa sababu ya udugu wa nasaba. Falqaribu minan nasabi aula biraddi min azawjain, yule ndugu wa karibu na maiti kwa nasaba anapewa kipaumbele zaidi kuliko mume na mke. Watazamaji wa Kishki TV wapenzi, tunaenda katika mapumziko mafupi, tutarejea. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tulikuwa tunazungumzia sehemu ya tano katika maratibu la waratha, kurejeshewa wale wenye mafungu baada ya mgawanyo na mali ikabaki, wanastahili kurejeshewa mgawanyo huo, kila moja apate kadri ya sehemu yake alokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa kama kutakuwa hakuna watu wanaorithi kwa asaba, kama kutakuwa hakuna wala asabat isipokuwa mume na mke, hawa hawataweza kurejeshewa mali iliyobaki, kwa sababu mume na mke mirathi yao inakwenda kwa sababu ya nikah na si kwa sababu ya karabatu nasabia, si kwa sababu ya udugu wa nasaba. Tukija katika sehemu ya sita, ni maratibul waratha dhawil arham, ni wale dhawi al arham. Hawa ni watu aina gani? Hum aqaribul mayit alladhina laysu bi ashabil furud, hawa ni ndugu wa maiti, ni ndugu wa maiti, kwa maana ndugu wa marehemu ambao si katika wale ashabul furudh wenye mafungu maalum, wala asabat, wala si katika watu ambao wanarithi kwa asaba kama tulivyowataja. Hawa wanashika nafasi hii ya sita. Kwa mfano, mjomba, mama mdogo, shangazi, wajukuu wa mtoto mwanamke, mtoto wa kike wa marehemu, wanaingia katika dhawi al-arham. Hawa sasa wanapokosekana ashabul furudh, wale wenye mafungu yao maalum ya mirathi, alafu wakakosekana asabat, wenye kurithi kwa asaba, hawa wanaingia katika sehemu ya mirathi, wanaweza wakachukua mali iliyoachwa na marehemu. Bimaana akhadhu dhawil arhami tarka, hawa dhawil arham wanaweza wakachukua mali iliyoachwa na marehemu, kama kutakuwa wale wa mwanzo, wale ashabul furudh wenye mafungu yao maalum, wala asabati tuliotaja wale hawapo, basi wanakuwa na nafasi nao ya kurithi mali ya marehemu. Ama sehemu ya saba, araddun ala ahadi zawjaini, ni mali kurejeshewa kwa moja kati ya mume na mke baada ya mgawanyo. Baada ya mgawanyo wa mali na mali ikabaki, pia mume na mke anaweza akarejeshewa mali hiyo au mgawanyo huo, kama ambavyo tutaona katika mifano hii yafuatayo. Na kurejeshewa kwao, wadhalika inda adami wujudi warithin qaribin asla, ni pale ambapo atakosekana mrithi katika asili ya maiti, kwa maana baba au babu hayupo, wala min ashabil furudh, wala katika watu ambao wanarithi kwa faradhi hawapo, wala watoto wa marehemu au wajukuu hawapo, wala min ashabi asabat, wala katika wale wanaorithi katika asaba hawapo, wala dhawil arhami nao pia hawapo. Hawa mume na mke wanaweza wakapata nafasi ya kurithi na kisha kuchukua kitakachobaki kama ziada baada ya mgawanyo. Kwa mfano, amekufa mtu akaacha mke peke yake, hakuna usul, hakuna baba wala babu, hakuna furu wala ashabul furudh, hakuna asabat wala dhawil arhami hawapo. Hapa mama, yani mke, atachukua robo ya mali na sehemu itakayobaki pia itakuwa radi kwake, kwa maana itarejeshewa kama sehemu ya mirathi. Na mfano mwingine, amekufa mtu akaacha mume, hakuna baba wala babu, hakuna mtoto wa marehemu wala wajukuu wa marehemu, wala ashabul furudhi hawapo, wala asabati tuliotaja hawapo, wala dhawil arham pia hawapo. Basi mume anachukua nusu ya mali na sehemu itakayobaki pia anachukua kama ziada ya kile ambacho kilichokuwa kimebaki. Ama sehemu ya nane ni asibu nasabi au sababi, ni mtu anapata asaba kwa sababu ya kumwacha mtumwa huru, akiwa ni mwanamke au mwanaume, kwa ihsani aliyomfanyia, basi Uislamu unampa fursa ya kuweza kumrithi mtumwa yule. Nafasi hii ya asaba kwa sababu yule atakayemwacha mtumwa huru anapata fursa ya kumrithi mtumwa wake, lakini si yule mtumwa kumrithi huyu bwana aliyemwacha huru, kama ambavyo tutaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mada zetu zinazofuata mbele. Tunaendelea mtazamaji wa Kishki TV. Baada ya kueleza hayo, tuangalie baadhi ya mambo ambayo ni muhimu pia katika swala zima la mirathi. Kuna arkanul irthi thalatha, nguzo za mirathi ni tatu. Nguzo za mirathi ni tatu. Kwanza, almuwarrath, mrithiwa, kwa maana marehemu au ishafariki. Nguzo ya pili, alwarith, mrithi awe aliyo hai. Na nguzo ya tatu, almauruth, kinachorithiwa kwa maana ya mali. Ili mirathi iweze kupatikana, lazima zitimie nguzo zote hizi, na nguzo moja ikipungua katika hizi hakuna mirathi. Kwa mfano, yule mwenye kurithiwa marehemu kafariki, warithi wapo hai, lakini maskini huyo marehemu hakuacha chochote, kwa maana hiyo hakuna mirathi itakayofanyika hapo. Au kwa maana nyingine ni kwamba si kila mwenye kufariki kuna mirathi, kwamba lazima watu wagawane mali. Yawezekana wakawa hawana mali, lakini kama mrithi atakuwa na mali, basi kuna haja kama hiyo kufuata na wale warithi, na kila mmoja kadiri ya sehemu yake kuweza kupata mgawanyo wake wa mirathi. Tuingie katika sehemu nyingine, shurutul irthi thalatha, masharti ya mirathi ni matatu. Wafatul muwarrith, ni kufa kwa yule mwenye kurithiwa, ni kufa kwa yule mwenye kurithiwa, au imehukumiwa kwamba huyu bwana alishafariki. Yawezekana bwana huyu aliondoka akaelekea mitaa au sehemu za kaskazini, Bukoba na kadhalika. Tujalie kuna meli ilizama katika ziwa Victoria, huyu bwana alikuwepo katika msafara huo. Kwa hiyo inawezekana huyu amezama katika miongoni mwa wale waliokufa katika meli hiyo. Ikapatikana hukumu kwa kadhi, basi mali yake hiyo inaweza ikagawanya, ikajaliwa kwamba huyu mtu tayari amekwisha kufariki. Ama sehemu, sharti la pili, tahaquq hayatul warith, ni uwepo uhakika wa uhai wa mwenye kurithi baada ya mauti ya mwenye kurithiwa. Uwepo uhakika wa uhai wa mrithi baada ya kifo cha mwenye kurithiwa.
Japo kwa muda mfupi. Mtu alifariki asubuhi mathalan, kufika jioni mmoja katika warithi wake akafariki naye. Huyu aliofariki katika warithi anastahili kupata fungu lake la mirathi kwa sababu alikuwepo hai wakati marehemu alipokuwa amefariki. Kuna msemo ambao watu wamezoea kusema kwamba akakimbia mirathi. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kukimbia mirathi. Imetokea kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefariki kabla ya mgawanyo wa mali haujafanyika. Kwa hali hiyo basi atapata stahiki yake, atachukuliwa kama vile yuko hai, atapata stahiki ya mali ya mirathi, na kisha baada ya hapo mali yake hiyo nayo itakuja kurithiwa kufuatana na watu wale ambao alioacha katika warithi wake. Ama sehemu ya tatu katika shurutul irth, alilmu bijihati irthi, ni ujua, elimu na ufahamu katika swala zima la mirathi, kuwa mtu anarithi kwa sababu gani? Anarithi kwa sababu ya nasaba, anarithi kwa sababu ya ndoa halali ya Kiislamu, anarithi kwa kuwa ni nani, asabat au dhawil arham. Kwa hiyo lazima kuwe na ufahamu ni kaifia gani iliyotumika ikamfanya huyo mtu anastahili kupata mali ya marehemu. Mirathi ya Kiislamu si kana kwamba ili mradi ndugu wamefika, kaka yake kaja, mjomba kaja, mashangazi na mabibi, watu wakaanza kugawanya mali. La, mirathi ya Kiislamu ina utaratibu maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tuishia hapa, tutaendelea tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika somo lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.